Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي الكرام وأيتها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nafikiri sote tumekuja hapa biidhnillah wa bimashiatillah kuja kupata kutoka kwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na kusudio lote hili la kukutana hapa ni kukumbushana, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fadhakkir in nafa'ati dhikra fadhakkir innama anta mudhakkir wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Kwa hiyo tumekuja kukumbushana. Bila ya kukumbushwa tutaoza au tutaozeana au tutapotea. Kwa hiyo lillahi alhamdu wal minna, Allah katuletea ndugu yetu, kipenzi chetu, shekhe wetu, na hii ni mara yake ya tatu, na insha Allah atakuja tena na tena. Kaja kutukumbusha, hakuja kuleta jipya, kaja litadhkir, kutukumbusha. Tunahitaji kukumbushwa jamani. Nimeingia hapa, kuna mzee katika wazee akanambia, kwa kweli haqqan wa sidqa, tunashukuru sana kuwa leo tumeweza kukutana ili tukumbushwe. Mihadhara imekuwa michache na hili dunia limejaa balaa, kwa tunataka turejeshane. Humo ndani tumo tulokuwa dhaifu, tunataka tuvutwe, turejeshwe jamani. Kuna kitu kinaitwa alignment, tuwekwe sawa sawa. Tumetoka kidogo, tunarejeshwa. Kwa hiyo nisipoteze time, manake dogo langu kubwa, nitampa microphone ndugu yetu Sheikh Othman Maalim atupe lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala kamjalia atuandalie. Sheikh, tafadhali microphone.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Innahu man yahdi Allahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu wa la mu'ina lahu wa la shabiha lahu wa la nidda lahu. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Al-awwalu bila bidayah wal akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa qudwatana wa imamana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara, ya man ataita ila al-hayati mubashshira, wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiyan, wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy, ya ayyuha alladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Ikhwati alkiram, ikhwati alafadil, akhawati alfudlayat. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad, as'alu Allah al-Mawla al-Karima kama jama'ana fi hadhihi as-sala an yajma'ana ma'a sayyidi al-anbiya'i war-rusuli Muhammad fi jannati al-firdausi wa riyadhiha. Tunamshukuru Allah kwa kutujalia kwanza kukutana hapa, hiyo ni neema. Tunamshukuru kwa uzima na afya, hiyo ni neema nyingine. Tunamshukuru kwamba ninachokisema mnanisikia, ni neema nyingine. Tunamshukuru juu ya neema kubwa, neema ya Uislamu, wakafa biha min neema. Na tunamshukuru kwa neema tunazoziona na tusizoziona. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali na tunamuomba tuzidishie katika neema hizo. Ikiwa mmoja katika wema waliotangulia alishangaa kumuona mja wa Mwenyezi Mungu aliyepata mitihani ya kukosa miguu ya kutembea na macho ya kuona na mikono ya kunyoosha na mwili wake wote ukawa umejaa mitihani Mwenyezi Mungu amempa, lakini ulimi wake ulikuwa ukitoa shukrani ambazo waliona neema zile hawakuwa ni wenye kufikiria kusema kama maneno yale. Alikuwa akisemaje? Anasema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min khalqi. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniokoa, ameniweka mbali, amenichagua mimi, akaniepusha na mitihani mingi aliyowapa waja wake. Ukumbuke haoni, ameparalyze mikono na miguu, lakini anasema Allah kamchagua. Waafahu mimma ibtala bihi kathiran min khalqi, wengi aliyowapa maonjo na mitihani, yeye amemvua, hayumo katika mitihani hiyo. Aliyekuwa akipita pale akashangazwa na ibara zile nzito, ikabidi amuulize, ya Abdallah, mimma afaka Allah, Mwenyezi Mungu amekuweka mbali na kitu gani wewe katika matatizo na balaa? Mbona mimi naona balaa zote unazo wewe, mitihani yote unayo wewe, wewe ndo umeonjwa. Kuna zaidi ya kukosa macho? Kuna zaidi ya kukosa harakati za kwenda huku na kurudi? Mimma afaka Allah ya Abdallah? Qala laqad a'tani lisanan dhakira.
صلوا على محمد.
Anasema hivi, ungeniona ukaona mimi ni mtu wa mitihani na masaibu, lakini Allah amenipa ulimi wenye kumtaja Allah. Wangapi wanapewa ulimi wa kumtaja Allah kila wakati?
Kana Rasulullahi yadhkuru rabbahu fi kulli ahyani. Ukipewa ulimi unaomtaja Allah kila wakati ni neema kubwa. A'tani lisanan dhakiran wa qalban shakiran wa badanan ala albalai sabiran. Hivi vitu vitatu Allah amenipa, wengi wamekosa. Amenipa ulimi wenye kumtaja, kisha akanipa moyo wenye kusubiri, kisha akanipa mwili, akanipa moyo wenye kushukuru, akanipa na mwili na kiwiliwili chenye kuhimili matatizo na misukosuko. Ikiwa huyu anashukuru hivi, mimi na wewe ambao tunakwenda tunarudi, tunaona, tunatizama, tunaangalia, tunasikia, harakati zetu zote 24/7 tunazifanya, tunapaswa kushukuru vipi? Basi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila neema ambazo tunaziona na tusizoziona. Ndugu zangu, nimefurahi kusikia qiraa cha imamu wetu, na masha Allah kila pahala ambapo tunatembelea katika mji wa Oman umejaa maquraa wazuri ambao wale wanaohangaika kwa kukichoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa maimamu tuliwatembelea tu katika misikiti wanatosha wao Qur'ani nzima kama itateketezwa, wakakaa hapa wakarudisha tena upya, tukaiandika tena upya.
Takbir.
Kwa hiyo hawawezi kufuta masomo haya na Qur'ani hizi min suduri almuslimin, tena abnauna, watoto wetu wadogo, vijana. Mwenyezi Mungu awaeke, awahifadhi, wa kathara Allahu min amthalihim. Siku moja kule Tanzania nilialikwa moja katika shughuli za Waislamu, nikapata fursa ya kuongea, lakini kabla ya kuongea mimi MC akasema tunaye Qari Azhari kutoka Masri. Kwa hiyo kabla ya kumnyanyua Sheikh Othman Maalim tumpishe yeye amnyanyue kwa Qur'an. Akasoma Qur'an. Alipomaliza kisomo chake, mimi nilianza kushukuru kupatikana watu kama yeye. Ile ni material nyingine ya Azhar. Nikasema kweli, unzila fi Makkah, Qur'ani imeshushwa Makka kweli, lakini wakutiba fi Turkia, ikaandikwa huko Uturuki ambako zalazil tumeziona, tuwaombee dua ndugu zetu. Lakini wakuria fi Misri, ikasomwa huko Misri. Nyote ni mashahidi namna tunavyoburudika kwa Qur'an. Unzila fi Makkah, kutiba fi Turkia, wa kuria fi Masr. Yule Masri akanyanyuka kwa shauku kubwa akasema wasurika fi Tanzania. Baada ya kusikia vijana wetu nao namna wanavyocompete katika competition ya kusoma vizuri Qur'an, wenyewe wamekiri kwamba hawa vijana ni wazuri. Tunafurahi sana tunapoona kwamba Qur'ani inasomwa. Mtume anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Zamani ilikuwa ukiwa huna Qur'an unadharaulika sana. Walipokuwa watu wako serious na dini, hata watawala walikuwa akija mtu na madeni, nataka mnilipie, anamuuliza kam tahfadh min alquran, akaambia juzu 10, 15, nusu, robo. Ngambia qadaina duyunaka bidhalika bima tahfadh min alquran. Wanafurahi wakisikia mtu anahifadhi Quran. Siku nyingine katika Bani Umayya alikuja mtawala mmoja, bwana mmoja akaja kuomba msaada kwake, wanacheza bao na mwenzake. Sayyidi, naomba unikidhie deni langu nilipie. Wale wanashughulika kucheza. Akanyanyua shingo yake akamuuliza, kam tahfadh min alquran? Akamwambia la shay. Anaendelea kucheza. Kam tahfadh min hadithi rasulillah? Akamwambia la shay. Wanaendelea kucheza.
Kam tahfadh min ash'ar wa abiyat aljahiliya? Akamwambia la shay. Wanaendelea kucheza. Kila anachomuuliza anamwambia hakuna kitu, hakuna kitu. Akamuuliza una ilmu gani, una chochote kingine, labda tiba au nini cha kuweza kuwanufaisha Waislamu? Anamwambia la shay. Wanaendelea kucheza. Yule mwenzake anayecheza na mtawala anamwambia mjibu basi, kisha kuja. Anamwambia mjibu nani na hakuna mtu hapa, la shay. Sasa tusiwe watu ambao ni nothing katika hii dunia. Kuna mfano mmoja wa ulama wa ilmi alijtimai wanasema, in lam tuzid shay'an fi hadhihi dunya kunta anta zaid, ikiwa hukuzidisha kitu, hukuleta jambo, hukufanya kitu cha manufaa chenye kuwafaa wenzako katika hii dunia, itakuwa umezidi wewe kuja hapa dunia. Lazima uchakarike. Walidhalik rawa Tabarani an Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna rajulan jaa ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam faqala lahu ya rasul Allah man ahabbu an-nasi ila Allah wa ma ahabbu al-a'mali ila Allah. Haya ni masala muhimu sana, labda kila mmoja wetu atapenda kusikia.
Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.